Kwa miaka 7 sasa, Gavana Josephat Nanok amekuwa akihudumu kama gavana wa kaunti ya Turkana, kaunti ambayo inaongoza kwa ukubwa nchini. Gavana huyu sasa anasema kuwa anapania kufanikisha maendeleo zaidi ya watangulizi wake, huku akilenga kuweka rekodi ya ushindi itakayovutia wengi katika kaunti hiyo ambayo imedaiwa kutengwa kwa muda. Taifa likiadhimisha miaka 10 ya katiba mpya, Gavana Nanok anatilia mkazo faida za ugatuzi na maendeleo mashinani.
Focus first on health, improving the health status, and we build up the health infrastructure from less than 80 facilities to now almost close to 300 facilities. We increased the health workers, particularly doctors. We had 4 doctors, now we have 70 doctors. We had 0, 1 specialist, now we have almost close to 13 specialists, and we had less than 200 nurses, now we have almost 1,300 nurses, and we've moved much aggressively into harvesting flood water, what we call flood-based irrigation. That's something that we copied from Ethiopia, which is basically now harvesting water even in places where there are no flood water, where there are no flowing rivers, to make sure that short-term crops are being produced. We've done several water pans also in different places. We've done rock catchment areas. The development partners have also done the same. And we've seen an increase of potable water, good potable water, from about what was used to be there was about 15% to 35%. Progressively, we were able to increase the number of kids in early childhood centers by almost close to 45% from what used to be there. Our bigger concern and mine is that there are still many kids out there who are not in school, basically because we are not able to match increasing ECD levels.
Hata hivyo, Nanok anasema kuwa mengi yanapaswa kutiliwa mkazo, kwani kaunti hiyo kwa muda imesaliwa kutengwa kimaendeleo, ikidaiwa kwamba asilimia 30 ya kaunti ingali kupata maendeleo yafaayo.
The road infrastructure requires a lot of work because we have a responsibility to reach every resident in this county, every citizen, with service delivery. It doesn't matter whether they are 2, they are 1, they are 20, we must reach them. But sometimes resources we have for opening up roads, because here you are not only talking about maintaining existing road infrastructure, you're also talking about opening up roads in areas where there never existed roads, but we have people living there.
Hata hivyo, wakazi wa kaunti ya Turkana tuliowahoji walikuwa na haya kusema kuhusu uongozi wa gavana wao.
Ukiangalia hapo nyuma, hatukukuwa na miundo msingi mingi katika hii kaunti. Tulikuwa tumeachwa nyuma. Sisi we are talking of a community that was marginalized. But because of devolution, we've been able to, the county government through the able leadership of the governor, Nanok, tumeona miundo misingi zimeletwa.
Kuna mahali viongozi wa sasa wamejaribu, lakini hawajajaribu zaidi mpaka to that expected as compared to the money that we received as from 2013.
Hospitali hii ya kaunti ameweza kuleta vifaa nyingi ambayo inatusaidia sisi tukiwa wagonjwa, tunaenda mahala pale tunatibiwa na kuhifadhiwa vizuri hapa katika kaunti Turkana.
Kuhusiana na suala la kuwepo kwa vyanzo vya mafuta katika kaunti yake, Gavana Nanok anadai kwamba malengo yake ni kuhakikisha kuwa wakazi wa Turkana wana usalama wa chakula na kwamba hatilii mkazo kuwepo kwa mafuta humo.
Our hope so is going to be on investing our resources, directing resource investments from everywhere to essential sectors: food security, irrigated commercial agriculture, fishing, agro-processing, into the tourism industry, which has a very huge potential here, and transport and logistics, given that Turkana is logistically placed in between Uganda, South Sudan, and Ethiopia. If the resources in oil will come, well and good. When they will come, we'll utilize them in the right way.
But at the moment, even if we explore oil and sell it to the market tomorrow, I don't think we'll get sufficient profits out of it to benefit the local people, because given it will take a number of years to repay back the contractors. So I won't put my eggs in that basket that oil is the one that is going to be the game changer for Turkana.
Kuhusiana na mustakabali wake ndani ya chama cha ODM, haswa baada ya kuwepo kwa madai kwamba alikuwa amekiasi chama hicho, gavana alikuwa na haya ya kusema.
As we move towards the next election, definitely there are realignments that are coming up depending on interest, because politics is about interest. And wherever the interest of the larger community is being served, that is where we will be with. None of the ODM party seats went to Turkana, yet we played a very big role in the election. So those disagreements weren't resolved, and to this date. But of course, it's a determinant because politics is about interest.
Nanok ashawahi kuhudumu kama naibu waziri na mbunge wa Turkana Kusini, na sasa nia yake ni kukumbukwa kwa maendeleo.
On top of legacies. It's not that I'm beginning with the first legacy, but I want to leave a legacy on top of legacies, and having contributed to building a much better foundation that others can build on to make Turkana a better place to live in, and be able to gradually infrastructure the reduction of poverty level, increasing food security, and make Turkana a much better place to live in.
Aidha, gavana huyu ameanzisha tamasha ya kipekee almaarufu Tobong'u Lore inayofanyika katika eneo la Ekale Center, inayowaleta pamoja wakazi wa kaunti hiyo kuwaunganisha na kusherekea tamaduni na mila zao. Tamasha ambayo inadaiwa kusaidia pakubwa kupunguza migogoro ya mara kwa mara baina za jamii eneo hilo kwa ajili ya mifugo, maji na mipaka. Jamii za Pokot Mashariki, kaunti za Marsabit na katika nchi jirani za Uganda, Sudan Kusini na hata Ethiopia.
And we've managed to have, through a push, the memorandum of understanding signed between Kenya and Uganda, which the two presidents witnessed last year, late last year. And the outcome of that is going to be a cross-border program, development program. Why are we focusing on that? The development program now is also going to bring in leverage resources to be able to turn an area that has been conflict-driven to one that is now development and integration driven.
Tamasha hiyo inayofahamika sana Tobong'u Lore almaarufu Rejea Nyumbani imeleta uwiano na utangamano mkubwa katika eneo hilo. Angela Cheror, K24, katika kaunti ya Turkana.